Shuka hapa, mkanda unadondokaga, tai inadondokaga. Ya. Mwanaume Yesu akimwamrisha msujudie, hataangalia tai, hataangalia suruali yake, hataangalia koti lake, atajikuta na garagara. Ni nani ameshuka pale? Ni mwanaume Yesu ameshuka ndani yake. Mwanaume Yesu hafananishwi na wanaume wowote. Yesu ni mwanaume wanaume wewe. Inua mikono yako mama, acha kulinga wewe. Kuna watu walikuwa wanalinga. Nasema inua mikono yako. Kama wewe ni binti, inua mikono yako juu. Leo kuna vitu vitafufuka ndani yako. Unachoka haraka leo, kila leo ya kuchoka haraka, kufanya biashara, mtaji wa nguo kidogo unazira, sijui duka imefilisika unazira. Mikono juu, maanake tunamwinulia mwanaume Yesu ambaye ameacha shimo, ameacha si majeneza, mavazi yale ya mauti yameenda mbali, lile jiwe alimvingirishia limetoka. Huyu ndio mwanaume wa wanaume. Ndio maana nasema wanaume mlioko hapa, nyinyi ni makamanda, nyinyi ndio mnatakiwa muwe kabisa, yani hodari. Kama leo tunamshangilia mwanaume wa wanaume aliyepita wanaume wote, kaburi ilimkataa. Hata wale Wayahudi walijua kwamba wako wanamaliza, wako wameshampoteza, wakaweka na jiwe kubwa wakizani ya kwamba wanamulinda. Nataka uinue mikono juu. Mikono yako inachoka, najua unapaaga usiku. Weka mikono juu kabisa. Ukiwa jirani yako mikono ina nani? Inashuka, mwambie unapaa. Weka mikono juu kabisa. Mwanaume Yesu peke yake aliacha kiti cha enzi kwa ajili yako. Na wewe leo nafsi yako, akili yako, mapepo na majini wanatoka. Lazima leo Bwana ainuliwe sivyo kawaida. Nakwambia kuna watu hapa ninaona mambo yanabadilika. Mambo yanabadilika. Nasema mambo yao yanabadilika. Haleluya. Hapa ninaona kuna nguvu ya Mungu itatembea sio ya kawaida. Kwa sababu leo Yesu kaburi imemkataa. Leo tunakumbuka kufufuka kwake. Yesu alifufuka kwa ajili yetu. Vitu vilivyokufa vipate kufufuka. Kama ni ndoa ilikufa, leo itafufuka tena. Kama ni biashara itafufuka tena. Chochote kilikufa kwenye maisha yako, Ramasaka. Kama ulikuwa ni mgonjwa, leo magonjwa yote lazima yatoke. Maana